Mkongwe wa Afrobeat kutoka nchini Nigeria, 2Face, sasa hivi anajitambulisha kama 2Baba, amefunga ndoa ya kimila na mke wake Natasha Osawaru. Of course shughuli hii yote imefanyika kisiri sana na ilihudhuriwa na watu wachache sana, ikiwemo ndugu wa karibu wa familia zote mbili. 2Face pamoja na Natasha, hawa bana, mahusiano yao yaliweza kuraise kuanzia mwaka huu, ndio ambayo yalikuwa yanatajwa sana na wakatambulishana rasmi. Yes, kama unakumbuka vizuri, ilikuwa ni Januari 25, 2Face alitangaza kuachana na aliyekuwa mke wake aliyekuwa anafahamika kwa jina la Annie Idibia. Sasa 2Face akahamia kwa huyu mwanasheria na mwisho wa siku jana wamefunga ndoa ya kimila. So kuna taratibu zingine zitafuata. Unajua Nigeria wenzetu jinsi walivyo, kuna ndoa ya kimila alafu baadaye mnahamia mmeenda kufunga ndoa ya kidini zaidi. So it is what it is. Kwa wewe mfuatiliaji wa entertainment, wawili hawa bwana kwa sasa tayari kwa upande wa mila zinawatambua, ila bado kwenye swala zima la kidini hawajakamilisha hilo. So pengine kutakuwa na celebration yoyote ambayo itakuwepo, we'll get to know, au sio? Mimi naitwa Ricky Kisalala sana and this is Rick Media. Endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter, unapatikana kama Rick Media TZ.